Wanasema jina pia linaweza lika nini unaishi baadaye. Kama la Makosa ni jina lako. Pia nifahamu jina la Makosa lilikuja kabla ya majanga kutokea au lilikuja baada ya majanga?
Lilikuwepo.
Lilikuwepo.
Majanga yakaja baadaye.
Okay.
Alafu hii ni misemo yatokea zamani kwamba mtoto wako ukimwita Tabu basi ujue huyo Tabu na yeye. Lakini mimi katika hilo naona ushuhuda wa Tabu kuwa na tabu sina. Kwa hivyo atasema aseme nimesikia, haya maisha yaendelee.
Okay. Nadhani kuna makosa umeyafanya kwenye maisha yako mpaka leo uko hapa ulipo.
Mengi mengi tu, ndio sababu naamini naitwa Makosa. Moja, kwa kuharakisha kuishi Iringa ni kosa. Mimi sikutakiwa kuishi Iringa. Nilimwomba Mungu niende Ulaya, nikipata nitachopata nikaishi Morogoro, kwa sababu pana ardhi nzuri kwa kilimo, watu wake ni wapole, sio wakorofi kama wa maeneo mengine ya Arusha hivi. Sasa sikwenda. Mungu alinipa zile hela nilizoomba. Morogoro sikwenda, nikaenda Iringa. Alafu nilimwomba Mungu pia anipe mwanamke mmoja mzuri wa sura na umbo na tabia, pia awe anamjua Mungu. Sasa nilipokuja kupata hizo hela, mimi niliingia msituni, kila mwanamke mzuri mzuri mimi naye kosa hilo.
Okay.
Kwa hivyo ikawa ndo hivyo, yaani mimi yale niliyomwahidi Mungu sikuyafanya. Kwa hivyo hata jina lina sadifu hapo kwamba mimi kweli ni Makosa.
Nilisikiliza ile kile ambacho ulikuwa unakisimulia na baadaye ukaja ukapata na wake wengine kama saba hivi kama sijakosea.
Wengi wengi tu. Ni kweli nilimuoa mke kabla sijawa vizuri sana kiuchumi, na huyo mke wangu hakujua kama mimi Ulaya nimekuja na hela, wakati nimekuja nazo nyingi tu za kigeni. Yeye akakaa nyumbani, mimi hela zangu zilipoanza kuchanua huko barabarani, mara huyu kanisalimia, huyu kanisalimia, huyu kaanza kunijua jina, na mimi nikazama huko huko. Kwa hivyo nikawa na mademu lukuki wanaita, huku yupo, huku yupo, kule wapo hivyo. Kwa hivyo haikuwa nzuri, ilikuwa nzuri kwa wakati huo mambo hayo yanafanyika, lakini
Kupitia maisha yako ambayo umepitia, una ushauri gani kwa kijana huyu ambaye anakutazama?
ningependa kijana autumie ujana vizuri, kwa sababu ujana haurudi, ukishaondoka basi. Nafikiri kwa sababu unapokuwa kijana unakuwa na nguvu na uwezo kimwili, kiakili unakuwa na, basi tumia vizuri. Kama ni mpira cheza mpira, kama ni ngumi cheza ngumi, kama ni tennis cheza tennis. Huwa unafanya vitu fulani vinavyotazamika, sio unajifanyia fanyia tu. Maadamu kijana una nguvu, basi unapiga piga watu wasio na nguvu, sio matumizi mazuri. Nafikiri hata hela utapopata ukiwa kijana, jaribu kuangalia maisha waliokutangulia, waliotumia hela vibaya, hatima yake ikoje, na wewe jaribu kuchukua mkondo wako sasa. Kama unatarajia kuishi vibaya baadaye, sura utaipata hapa hapo kwa watu waliokutangulia. Kama mimi nilikuwa na vihela vingi, nimeajiri watu wengi, lakini vyote viliisha na watu wakajiondokea, nikabaki mwenyewe nazomewa zomewa, nikipita naambiwa unamwona alikuwa na mawe.
Sasa anasema sasa hivi kuishi na mimi nawasikia, alafu unajifanya kauka tu, unaendelea na shughuli.
Okay. Nachora. Okay.
Nataka kupigana utapigana wangapi? Kwa hivyo ndio hivyo, nilikosea mimi, adhabu napewa mimi.
Sawa, naweza nikasema wewe ni mtu strong sana. Naamini kuna kama kuna mtu mwingine angepitia situation ambayo wewe umepitia, nadhani sasa hivi angekuwa ameshajiua na vitu kama hivyo, sababu naamini wengi waga wanapitia hizo depression na vitu kama hivyo. Wako ilishafika stage ukasema haya maneno ambayo anazungumzwa au kwa maisha ambayo amepitia, acha tu nitoe hayo.
Sijawahi, kwa sababu naamini kabla kuzipata hizo hela nilikuwa sina, ilikuwa tu msela tu. Nikapata akili kwamba nenda Ulaya, ukienda Ulaya wewe utarudi na hela. Nikaisoma hicho, nikahangaika kwenda Ulaya sio jambo dogo kwa mtu ambaye huna kitu, lakini nikafika hapa, napewa lifti kwenye ndege, lakini za jeshi unapewa lifti, unaenda mji mwingine hakuna unayemjua huko huko utajua. Nikapata hizo hela nikarudi nazo. Kwa hivyo huwa sijuti kusema kweli, kwa sababu bado nipo. Mungu anaweza akatengeneza mazingira nikapata. Unajua, unaweza ukatunga wimbo mmoja tu ukihiti, na wewe unakuwemo kwenye daraja fulani hivi, unaingia mahali wanasema Mr. fulani huyo hapo, unaona. Kwa hivyo masuala ya kukata tamaa mpaka kufikiria kujiua, nafikiri ni zaidi ya ujinga. Hakika.
Sawa, jana ulikutana na Diamond, leo tumekutana na baba yetu hapo,
Mzee wa Upako.
mzee Upako. Na upako ushaupokea.
Kutoka kwa baba bado, kwa sababu ilikuwa ndio zoezi litalofuatia, ila nilipomuona nilimwambia rafiki yangu aliyenileta, unajua huyo mzee tunaenda kuongea naye, asingekuwa mzee wa upako, asingekuwa mzee wa upako, asingekuwa mzee wa upako, asingekuwa mzee wa upako,
Tafsiri una maana gani?
kwamba huyu ni mzee wa upako, sio vinginevyo. Huwezi kumchukua mtu yoyote kwa sababu anaijua Biblia kuichambua chambua hivi ukamwita wewe ni mzee wa upako. Hapana, ila huyu mzee wa upako ndio hivyo, utamjua tu. Haina maelezo. Kwani wewe ukiona kitu cheusi si unakijua? Hii ni akili tu ya kuzaliwa nayo, unajua huyu mtu mshenzi tu utamjua. Hivyo